Mimi nasema hata kama siko ODM, but nikiwa mpwani, tena mpwani mzalendo, tena niliyesimama kidete, ikiwa kweli they value Coast, manake there was a time, I think it was 2017, when Coast delivered more votes and more seats to Raila Amolo Odinga and ODM, hata Nyanza haikutufikia sisi. Kwa hivyo imefika wakati hivi sasa, Mheshimiwa JOHO, you have invested a lot of your time, resources and all you in ODM. But ikiwa chama cha ODM hakitapewa Ali Hassan JOHO, sisi wa Coast, we have to champion another political pathway. Na hatutaogopa. Ikiwa hawatampea Ali Hassan JOHO, mimi nakwambia Hassani, usiogope. Usiogope. You have everything that it takes for you to be a party leader of a party in this country, na ukapeleka ukawa na viti vingi sana. Tunaelewana? Mambo ya kusema oh sijui nini, yes, Baba is gone, Baba made us. It is our time to make ourselves and to nurture other leaders. Hatuwezi kusema Baba ametutengeneza. Ukweli ametutengeneza. Baba is no more. It is a fact, it is a reality. Tunataka kuona mtu mmoja zaidi ya baba ama kivulivuli cha baba kisimame hapa pwani na kiweze kutuongoza. And JOHO, mimi nitarudia, you are not alone. You have a brother called Amason Kingi. You have a brother called Salim Mvurya. You have all these brothers and sisters like us. You have everyone behind you. Usipoteze hii nafasi. Mimi nakwambia ndugu yangu, simama. Nimefurahi umetuita pale ukasema we need to champion our coastal unity. But our coastal unity without a leader who will lead the leaders, hatutafika mahali. Mimi nimesimama hapa kuwaambia kidete kwamba after having that leader, we must have a political party. And a political party ni vile vyama ambavyo viko hapa, Ali Hassan JOHO, pwani yote, vilete pamoja, na ukivileta pamoja nyinyi mtatuambia ni gani. Kama ni paa, mimi niko hapo tayari. Na vile mtakavyosema JOHO, Mvurya na Kingi and all these brothers, sisi tutawafuata.
Lakini ile moja tunajua alisema ni kwamba sisi ODM tuko kwa broad based. Na hata kama kuna mtu ana shida, baba alikuwa ashatangaza mpaka 2027 na tutakwenda mbele, tutaunda serikali. Ile ingine ya kumaliza. Kwa hivyo wewe ukisema una story nyingine unaijua tofauti na sisi wanachama tunajua hiyo ni urongo. Na mimi nataka kuambia kwamba wale ndugu zetu wasione kwamba hao ni muhimu kwa hii chama kushinda sisi. Hii pwani ndio imesimama na Nyanza na Western na Kisii kufanya ODM pale ilikuwa. Ukweli ama urongo? Kwa hivyo hakuna kutishana. Tutabanana hapo, wewe waziri, malizana hiyo, akishindikana tuchukue chama na sisi hatutafanya A na B, tutachukua hiyo original. Hatutakuwa kama ile ya Kalonzo ya nusu nusu, chungwa na nusu. Tutachukua hiyo original. Manake tuko na shares hata sisi kubwa kwa hiyo chama. Si Gachagua alianza kutuambia ako na shares. Na sisi kwa ODM si ni 50%. Tumekuwa nusu kwa nusu siku nyingi. Kwa hiyo mimi nataka kuambia, na hatuwezi pia sisi, hatuwezi. Najua watu wanataka shifu na wanataka, lakini hatuwezi kutoka kwa National Party tuanze kutafuta vyama mtaani tuende hati tutafute. Najua tutakuwa watu wa akili ambao akili zetu hazifanyi kazi. Tutasimama pale, tutashare podium na national parties na tuweze kufanya kazi pamoja, tuunde serikali.